Hatua ya kwanza ni ujue tabia ya maisha ni matatizo. Tabia ya maisha ni matatizo.
Ni tatizo.
Ndio hiyo nasema lakad khalaqna insana fi kabad.
Naam.
Fundi yuachoka akilala hajiwezi, yujiangusha kama gunia, lakini wapumzika ili kesho achoke upya.
Naam. Naam.
Hapumziki ili kesho aache kuchoka, yachoka upya. Kwa hiyo tabia ya maisha ni matatizo.
Tatizo. Naam.
Kitu cha pili, siku zote suluhisho la tatizo limeshikana na tatizo. Ndo Allah akasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra.
Yusra.
Kwa hiyo kwanza ni usri, kisa ni yusra. Kwa hiyo suluhisho la tatizo limeambatana na tatizo. Kipata tatizo lazima kuna suluhisho.
Laki.
Hatua ya tatu, tatizo ndio suluhisho. Tatizo ndio suluhisho.
Kivipi?
Khidri alipopasua ile boti ni tatizo lile, lakini kumbe tatizo lile lilikuwa ni suluhisho la kufanya ile boti libakie kwa wale maskini.
Ndiyo. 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 La tatizo.
Nabii Allah Musa alipokuwa mdogo alikataa kunyonya kwa mama wote, ni tatizo, lakini kumbe tatizo hili ni suluhisho la yeye kurudi kwa mamake.
Alayhi salatu wassalam. Naam. Naam. Mamake ndiyo.
Hatua ya nne, hii misiba tunayoipata sio misiba ya kutufanya tukome, bali inatukomaza. Na hii misiba si ya kutuharibia, ni ya kututengezea. Ndo Allah katika Qur'an anasema kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana.
Lana.
Sheikh wajua Kiarabu zaidi. Allah kusema ma kataba Allahu alaina, amesema ma kataba Allahu lana.
Alaina. Subhanallah. Lana. Naam.
Yale yote yanayotusibu Allah ametukadiria, ikitupata ni faida juu yetu, si madhara wala si kuharibikiwa, bali ni kutengezewa, ni faida kwetu.
Kwetu. Ni yetu sisi. Naam.
Ukijua haya mambo manne, basi utaishi na tabu wala dhiki.
Mashallah.
Zimebaki siku 5 kwenda katika tamasha kubwa la Tunu ya Kheri msimu wa 3. Zawadi nyingi zimeandaliwa, ila kubwa zaidi ni kwa wale watu wawili watakaobahatika kupata ofa ya kupelekwa Umra na kusimamiwa kikamilifu na taasisi yetu ya Together We Can. Shime alaikum watu wa jiji la Nairobi, mfuriko kwa wingi katika ukumbi KICC. Tamasha hilo litarushwa mubashara katika chaneli zote za MBTV Kenya, YouTube, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Nyote mnakaribishwa.